Order, honorable members. Order. Order, honorable members.
Mr. Speaker, there are fools here who are just shouting at me. I don't want to say that.
Order.
You're a fool, bana. Taka taka wewe.
Honorable Junet.
Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kifo cha Raila Amolo Odinga kinazidi kuleta hali ya huzuni na hofu hapa nchini Kenya, huku wananchi wakiendelea kumwomboleza kupitia mpaka kwenye maandamano.
Colossus, Colossus across the country, loved for Banga to Kibich, Lamu to Malaba.
Nako kule kwenye bunge la kitaifa hali ni hivyo hivyo.
So I want to request all of you to be upstanding
Sasa hivi kule kwenye bunge la kitaifa, watazamaji wangu, kuna huzuni kubwa ambayo inashuhudiwa, imefikia mahali mpaka wabunge wameshindwa kabisa kuzungumza.
to observe a minute's silence. Thereafter,
Wabunge wa ODM ndio wanapitia kipindi kigumu hiki, kipindi ambapo Raila Amolo Odinga ameiaga dunia.
now that the majority leader has come, we will take the motion from
Hata kuzungumza pale kwenye bunge la kitaifa wameshindwa kabisa, yani hawajui la kusema wala la kufanya baada ya kupata hizi habari za kuhuzunisha kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga.
move it. I see Junet, is that Junet? I see Honorable Junet. Take your seats, take your seats, because when we finish, we'll... Members at the bar, take your seats, the nearest seats.
Sasa hivi kule kwenye bunge la kitaifa, watazamaji wangu, mswada mkubwa ambao unazungumziwa ni kuhusiana na Raila Amolo Odinga.
It's okay.
Raila Amolo Odinga, kiongozi ambaye amekuwa akipendwa sana na wananchi, kiongozi ambaye amesimama kutetea demokrasia, kutaka nchi ya Kenya ipate katiba mpya, ipate uongozi mzuri. Yaani Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, amekuwa kioo cha jamii kwa Wakenya wengi na pia kwa viongozi wengi kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, kabla sijakupeleka pale kwenye bunge la kitaifa uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo huu mjadala kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga unaendelea kuzungumziwa, kuna habari ambazo tunazipata kutoka kwenye upande wa ODM. Hatimaye watazamaji wangu, ODM imeweza kuchapisha barua rasmi kuhusiana na kifo cha Raila Amolo Odinga kupitia kwa katibu mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna. Kuna barua ambayo ameweza kuichapisha pale kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha ghafla cha Raila Amolo Odinga ambacho kimeweza kutokea siku ya leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka ni wa 2025. Na hii barua inasema hivi: for immediate release, statement on the passing of retired Honorable Raila Amolo Odinga. Nairobi, October 15th, 2025. This morning we have received the dreadful news of the passing of our party leader and icon, the retired Honorable Raila Odinga, in India while undergoing treatment. The party and the entire country is in deep shock following the news. On behalf of the party, I send my condolences to family, friends, party members, and the millions across the world to whom the retired Honorable Raila Odinga was a beacon of hope in a world filled with despair. The retired Honorable Raila Odinga has been the leading political figure in this nation for at least 3 decades, at whose feet democratic ideals have been nurtured and political careers grown. He will remain a true giant of our nation and a darling in the hearts of Kenyans for his unwavering fight for justice and firm stand on freedom for all. While we process this adverse news and await further updates, I urge all party members to observe the tenets of unity and rally together as we reflect on the life and times of our leader, a man who has been a mentor, a father to all, hence the moniker Baba. We shall be providing regular updates in conjunction with the families as Baba's funeral rites are planned. May Baba's soul find deserving rest in heaven. Huo ndio ujumbe wa watazamaji wangu ambao tunaupata kutoka kwenye upande wa ODM kupitia kwa katibu mkuu wa chama cha ODM mwenyewe Mheshimiwa Edwin Sifuna. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa niwapeleke moja kwa moja mpaka kule kwenye bunge la kitaifa ambapo wabunge wa ODM wanazidi kumuomboleza Raila Amolo Odinga. Pia vile vile wabunge wengine kutoka kwenye vyama vingine vya kisiasa kama vile UDA na wao wameungana na ODM kwa hiki kipindi kigumu ambacho wanakipitia kumuomboleza kinara wao wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kabla ya kupeleka kule kwenye bunge la kitaifa, mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mohamed, the leader of minority, to second the motion in agreement.
Junet.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I stand to second the motion of adjournment. Mr. Speaker, I want to take this opportunity to condole also with the family of my leader and the entire ODM fraternity and membership and the whole country at large, Mr. Speaker, for the loss that we have encountered today of a great man. But Mr. Speaker, I am still coming to terms with what has happened, so I will request you to allow me to do my condolences tomorrow, God willing, because, Mr. Speaker, some of us had very, very deep relationship with our leader, and we knew death will come one day, but we didn't expect it now. So I will condole tomorrow in the House when you give us an opportunity. But for those few remarks, Mr. Speaker, I second.
Of course, being an exceptional motion, ordinarily having moved and seconded, you will have no second bite, but being an exceptional motion, if you arrive in good time, we'll sit up to midnight. I'll give both of you time to speak.
Na kwa upande mwingine, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo umeweza kujionea hapo kwa hiyo video nimekuwekea, ni kwamba nayo maandamano yanazidi kushuhudiwa hapa nchini Kenya, hasa kule Luo Nyanza. Maandamano zaidi yanazidi kujitokeza kule Kisumu. Sasa hivi mtazamaji wangu, shughuli za usafiri zimetatizika baada ya supporters wa Raila Amolo Odinga kujitosa kwenye maandamano kwa wingi. Haya maandamano, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea hapo awali, sio maandamano ya fujo, sio maandamano ya kuzua ghasia. Haya ni maandamano ya amani, maandamano ya kumuomboleza ama kuomboleza kifo cha Raila Amolo Odinga. Kule Eldoret, watazamaji wangu, pia maandamano yameanza kushuhudiwa. Kule Mlima Kenya maandamano ni hivyo hivyo. Jijini Nairobi kuna makundi ya wananchi ambao wameanza kujikusanya maeneo tofauti pale jijini Nairobi CBD kuanza kufanya maandamano. Kama vile ambavyo umekuwa ukiona mtazamaji wangu kwenye video ambazo nimekuwa nikikutengenezea kule Karen jijini Nairobi kwa Raila Amolo Odinga, pia hali ni hivyo hivyo, wananchi wanazidi kufurika kwa wingi, wanazidi kuandamana wakimuomboleza Raila Amolo Odinga. Na komea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hiki kifo cha ghafla cha Raila Amolo Odinga ambacho bado watu wengi hawajaweza kuamini kabisa kama Raila Amolo Odinga ameweza kutuacha. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.